KASACO TV, we make it happen.
Tuko hapa kwa ajili ya hili kundi la watoto wakubwa.
KASACO TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, mimi naitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter. Kwa sikia leo tumemkuta Obio kwenye ugawaji wa watoto wakubwa. Hatuelewi yeye amekuja kusimama hapa kama nani. Amekuja tena kufanya maunyama yake ama vipi? So kaa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uende kuenjoy zaidi. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Usalama upo?
Usalama upo.
Tumekuta kwenye ugawaji wa watoto wakubwa mwanangu wa faida. Hapa kuna issue gani ya kuhusiana na wewe?
Ah, unajua KYZZOBOY ni mtu mwenye ana matukio mengi sana. Ya, na vitu kama hivi lazima niwepo sana kutokana na nini? Mimi ni mtu nakubaliwa sana na watu na watu wananibelieve. Ya, hapa nipo sehemu ya watoto wakubwa wanagawa misaada yao, lazima wakanitisha hapa KYZZOBOY lazima uwepo, na ndio maana niko hapa tunagawa misaada ya watoto wakubwa. Ya. Wasiojiweza, walemavu, wajane. Ya.
Ni jumla ya wasiojiweza, yaani tuseme kwamba ni jumla ya watoto wakubwa wote ama kuna mtu mmoja tu ambaye ametumika kwa ajili ya kusema kwamba ametoa kama yeye kama yeye.
Ah, unajua mimi ni mtu mwenye nakubaliwa sana mambele kutokana na uaminifu na ufanya kuka kwenye kazi. Naweza nikasema ni ujumla wa watoto wakubwa kwa wote, kwa sababu mtu mmoja akitoa katika watoto wakubwa ni kama wote wanavotoa wanatoa ya.
Hapa mko kwenye village gani kwanza? Tumekuta mpo hapa Lise. Sasa tuelewe kwamba mlikuwa kwenye village gani? Mlikuwa ile ama mlikuwa hapa She?
Ah, tupo Ashe.
Mpo Ashe.
Yeah.
Na pia umesema kwamba wewe umeitwa na of course sijui kama utashuti ama kutakuwa kwa performance kidogo utakafanya hapa ama ni vile tu umekuja uonekane.
Ah, unajua Obio ni brand. Yeah, na uwepo wangu hapa ni kama vile kuperform. Yeah, mimi sito perform bali nitakuwepo hapa tu kwa niaba ya kusimamia masuala ya misaada. Yeah.
Nasema kwamba asante kwa muda wako na pia tutaka tuelewe kwamba hapa kuna nini na hapa zaidi sana Obio kufika ilikuwa ni nini?
Ah, maana mimi kufika hapa kama gisi nilivyokuambia. Unajua Obio ni mtu mkubwa. Ukubwa wangu uwepo hapa lazima kitu kiende vizuri.
Okay.
Yeah.
Ila ningedokeza kidogo kuhusiana na swala la tunzo cause sijafuatilia sana, ila mwisho wa siku nimekuona umepata tunzo ama hujapata.
Yeah. Ah, tunzo ni kawaida kwa sababu mimi miaka miwili hivi naongoza kuchukua tunzo kama kawaida. Yeah. Usimshangao kwa sababu ni kawaida ya KYZZOBOY. Yeah.
Ila niliona watu wengi wamepata tunzo, lakini nilivyokuja kusikiliza mashabiki walivyoongea kwamba mwisho wa siku tunzo zilipatikana kutokana na nini? Kutokana na kila mtu amepata kutokana na tuseme kwamba na uimbaji wake. Wamesema kwamba Nyagomena ametoka kwenye wasanii bora wa kuimba, Wizgenge ametoka kwenye nani? Kwenye rapa bora. Sijui wewe umetoka sehemu gani?
Ah, mimi ni nafanya vizuri siku zote na lazima kitu changu kiwe kizuri. Mimi nitoka msanii bora, nyimbo bora ya mwaka. Yeah, nyimbo yangu ndio ilitoka nyimbo bora ya mwaka. Nafikiri mwaka jana kutoka kazi nyingi, lakini za kwao ziliongeza kipuuzi, ya kwangu kuonekana Ya juu sana.
Ya juu. Ila kuna ile nyimbo ilifanywa remix mwanangu hapa. Alafu ninatamani nisikie hata kwa sauti yako unaongea, hata unaimba.
Maadui. Ah, Maadui sio imefanywa remix, itazidi kufanywa remix kwa sababu ni kazi kubwa.
Okay.
Yeah.
Na vipi ulikutanaje na yule jamaa Gaspar?
Ah, Gaspar ni mtu ana kitu na mimi nina kitu. Sasa alini DM akasema brother, mimi na hiyo kitu nimeelewa, nataka niitupie verse. Ah, na mimi nikaangalia huyu ana kitu na siwezi nikamnyima, ndo alivyojaza kitu kawa fresh.
Lakini tunasikia kwamba ulipata maokoto mengi, sijui kama milioni 40 nini kitu kama hizo.
Ah, mna si mnongo. Ah, ni pesa ndio. Katika kazi zangu zote hakuna kazi iliniingizia maokoto kama Maadui.
Okay.
Na itazidi kuendelea kwa sababu bado kazi inaipo soko. Na hivi soon nachia video ya remix.
Okay.
Yeah. Naweza nikasema tu watu wao ready kuipokea video yake. Yeah.
Ila kidogo tu unaweza kutuimbia ili tuangalie tunaishi na mambo mengine.
Ah, Maadui. Ebo babo. Bamolonda wane mtima, wane mtima. Na ineshete emo. Wiselelo ole tata.
Mbona mjafanya vile shika shika shika.
Ah, hiyo hiyo. Oangibwe ombe, oangibwe ombe.
Okay.
Ah.
Isaya, asante kwa muda wako. So ulikuwa nami Ashanti Mama Brand aka Promoter. Tulikuwa hapa kwenye ugawaji wa watoto wakubwa. Usisahau vile vile kama na mimi ni mwanamemba wa watoto wakubwa. Alafu nyuma ya kamera hapo mwanangu Zedon. Tunazidi kusababisha. Mimi natoka Shade Mama Brand. Maji nipo na Obio pamoja na Mchina the Boss Lady. Okay, mambo vipi? Mambo vipi dogo? Sogea kwanza. Ona kwanza ona. Mambo vipi?
Hawa na
Mambo vipi? Mchina anakataa interview mwanangu wa faida naye atahojiwa. Mambo vipi? Mambo vipi?
Asante bwana. Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo. Huyu anajiita Mchina the Boss Lady. Mwanangu naomba kwanza uzime. Huyu hapa ndo anajiita Mchina the Boss Lady. Alafu mwisho wa siku na boss lady wake anashinda kujiamini kwenye kamera. Mwanangu, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Hapa hakuna Mchina, tena nasogea. Hapa hakuna Mchina the Boss Lady, bali kuna Ashanti Mama Brand. Tuishi na wana mwanangu. Tuishi na wana. Mambo vipi bro?
Yule anaenda hospitalini.
Mambo vipi? Mbona watoto wakubwa wote ni wazee? Hakuna hata ambaye yuko juu. Mambo
Wazembe, kamera sitakagi mimi.
Hautaki kamera kwa sababu gani? Mbona umeua kinyamwezi?
Waigi na sitakagi.
Haujawahi? Mbona umeua kinyamwezi?
Hivyo tu ya mwezi.
Na umependeza.
Ya mwezi. Asante.
Nasema kwanza pole na kazi.
Tushapoa. Na wanisumbua hapa bana.
Useme pole na kazi.
Nishapoa.
Na vipi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jesus.
Jesus.
Yeah.
Jesus Christ ama Jesus tu?
Jesus. Jesus sio Eh?
Mponya watu au? Mponya watu.
Yule yule unayomjua.
Okay, so niseme kwamba nimekuona hapo kwenye ugawaji wa watoto wakubwa na pia tujue kwamba nani aliyetoa msaada, ni mtu mmoja ama ni jumla ya watoto wakubwa wote?
Hili ni grupu.
Okay.
Yeah, ila kuna baadhi, kuna mtu mmoja alisapoti, alijitokeza akasapoti.
Okay.
Ehe, hivyo.
Kwa nini alisapoti tu village yake na ni kawaida wanakuwa wanasapoti huku tofauti tofauti?
Hiyo vile ambayo aliteua ni yeye aliteua kwamba nendeni kwenye kijiji cha H1 mkafanye msaada.
Okay.
Yeah.
Kwa majina anaitwa nani?
Anaitwa Geldo Way.
The Way.
Yeah.
Sasa hivyo ulivyoongea umekufanya nini?
Sijakufa chochote.
Ila
Ni hivyo tu, sipendi.
naona kama sione hapo una wewe sio Mnyamwezi tena. Nimekukataa 100%.
Mimi ni Mnyamwezi.
Yaani nihakikishie sasa.
Brandi zangu.
Nihakikishie sasa.
Nikuhakikishie nini?
Kwa chochote kile nielewe kwamba hapa kweli nimekaa na Mnyamwezi.
Unyamwezi wenyewe nao hapa mkononi na sabuni. Huo ni Unyamwezi.
Eti una sabuni Unyamwezi fulani.
Ni Unyamwezi.
Okay, neno moja kwa ajili ambao unatuangalia.
Wanataka Unyamwezi ambao wanatuangalia tu, tuwaombe wao wanazidi kutuangalia watoto wakubwa tunavyofanya grupu letu tunazidi kuliimarisha.
Okay.
Ya hivyo.
Okay, sema basi usisahau kusubscribe.
Hivi hapo ama uchawi huo ni uchawi.
Mwanangu usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.
Wewe ushaongea hivyo.
Usisahau kusubscribe.
Astaki kuongea chochote.
Anaona tu atapeleka eti asahau kusubscribe. Okay, hapa tupo na meneja wake pia wa nani? Wa Obio, meneja wa Obio. Meneja wa Obio vipi?
Poa.
Usalama upo?
Salama upo.
Na kila sehemu mpaka wewe na msanii wako kitu inakaaje?
Hiyo inatakiwa kwa msanii. Msanii anatakiwa kuwa anatembea na mabosi wake. Kuna vitu tofauti tofauti unakutana navyo.
Okay.
Pia anatakiwa mabosi wawe pale kwa sababu ya kumshauri. Yeah.
Na bosi wake unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Alfani. Yeah, ndio jina langu.
Unaitwa Alfani.
Yeah.
Na hapo nyuma yako nimesikia kwamba tena watoto wakubwa, tena ndo Alfani watoto wakubwa.
Amna, tumekuja kusupport tu.
Alisema kwamba asante kwa muda wako. Mwanangu naomba tusogee kidogo. Kiswahili kibembe chochote tunaenda nacho. Njoo tu basi. Huyu hapa ndo DJ. Aelewe anafanya nini? Tunatakiwa tumuulize maswali tofauti tofauti. Unaendeleaje bro?
Fresh tu, labda nyinyi.
Usalama upo?
Au upo kabisa wa kutosha.
Alafu umevalia jezi ya watoto wakubwa.
Mimi najielewa, si unaona mimi nimevaa kwa sababu ninajielewa kama kawa.
Unajielewa? Okay, hivi kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa The Big Boss Mangate K.com, go taka jok taka nenda babalize moko. Basi ndo majina yangu haya.
Okay. Mbona una jina ndefu hivyo maana yake nini?
Yaani kama bado hujashiba hauwezi kuongea kama kawa.
Hauwezi ukalitaja. Okay. Useme kwamba wewe upo kwenye watoto wakubwa tena umekuwa tena DJ, hatuelewi ama unasaidia?
Mimi sio DJ.
Okay.
Nimeikaa tu kwa usalama. Basi usalama wa watu, kusogea kwenye vyombo, sipendi kabisa.
Usalama zaidi. Okay. Tena moja kwa ajili ya wanaotutazama.
Mimi kitu chenye naweza kuongea tu.
Okay.
Kwanza nimeshukuru sana kwa support zetu, yani watoto wakubwa wenyewe wapo ngazi kabisa za juu kutoa misaada kama hii, na wewe na moyo kabisa kama huu tena wa kufanya kitu kingine, yani kuzidi hata hapa.
Okay. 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 Neno moja kwa Geldo Ware.
Geldo kwanza namkubali sana.
Okay.
Yani namkubali kabisa 90%, yani namkubali.
Haya.
Na huu moyo awe nao kabisa wa kufanya mambo kama haya.
Asante sana. Neno moja na pia unaweza kumalizia na usisahau kusubscribe.
Dadangu. Mbona ngumu hiyo sasa? Asante. Hamna.
Usisahau kusubscribe.
Channel yetu King Villa TV. Nini?
Hapana, usisahau kusubscribe KASACO TV.
Mimi sijui kuongea hilo. Mimi sijui.
Haujui kusema subscribe.
Yani subscribe. Yani sielewi.
Mwanangu baadaye sasa big up sana bro.
Asante sana baba.
Okay, niseme asante kwa wale ambao bado unakaa unatufuatilia kwenye KASACO TV. Mimi naitwa Gashanti Mama Brandi. Mchina amekataa kuhojiwa lakini atahojiwa tu. Njoo kwanza, mbona unaniboa?
Tunaona mnataka mnione nione, mnataka mwanze kuniona niona.
Sio shida, sio kukuona. Mambo vipi? Mambo vipi?
Si mnataka mnione.
Mambo vipi? Alafu ni kazuri akarada hapo kanaringa sana. Mambo vipi?
Si mnataka mnione. Yaani nigeuke na nyuma.
Mchina ameboa. Alafu ni unajua nini? Ndio kitu ambacho kinakoga kinakosoa mapiskali wetu wa kambini. Yaani anashindwa kujiamini kuongea kwenye kamera. Kweli huyu nikimweka kwa modo ataweza kweli?
Mnione sawa.
Hawa ndo mabinti wa watoto wakubwa hawa. Niseme tu asante. So Mchina sogea. Before nilionaga interview kwamba anavaa vitu vya 300,000, so mimi leo natakiwa nifahamu amevaa vitu vya shilingi ngapi.
Sio.
Umevaa vitu vya shilingi ngapi? Huyu jamaa huyu. Je. Okay, niseme asante kwa wewe ambao unatufuatilia. So nilikuwa hapa kwenye ugawaji wa watoto wakubwa. Mimi naitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter.
KASACO TV, we make it happen.